Tukiondoka Uingereza turudi hapa nchini ambapo serikali ya kitaifa imezindua mradi wa mamilioni ya pesa wa kuimarisha kilimo cha viazi katika kaunti ya Nakuru kupitia usambazaji wa mbegu bora za viazi na kujenga vituo vya kuhifadhi viazi hivyo. Terry Njenga na taarifa hii kikamilifu.
Wizara ya Kilimo kupitia mradi wa kitaifa wa kuimarisha kilimo mashinani inashirikiana na zaidi ya wakulima 3,000 wenye mashamba madogo katika maeneo ya Molo, Njoro, Kuresoi Kaskazini, Gilgil na Kuresoi Kusini ambayo yanaongoza kwa kilimo cha viazi katika kaunti ya Nakuru, kuimarisha kilimo cha viazi ili kukidhi mahitaji ya zao hilo humu nchini na katika masoko ya kigeni. Mradi huo unahusisha utumizi wa teknolojia mpya kuzalisha mbegu zinazotoa viazi vingi na zinazostahimili magonjwa kama njia ya kuboresha kilimo cha viazi katika kaunti ya Nakuru.
We intend to introduce tractors for use by farmers. We also have a host of implements and equipments which will be used by the various farmers' cooperative societies. And these cooperative societies are expected to utilize or to be guided by the Potato Union in terms of their production of potatoes, all the way from doing the potato seed production, which will be providing clean planting materials.
Mahitaji ya viazi humu nchini yanafikia tani 30,000 kila mwaka, ilhali kiwango cha uzalishaji viazi ni tani 6,700, ambapo wengi wa wakulima hupanda viazi vilivyovunwa na hivyo kuathiri mavuno.
Penda kuongeza mazao. Hiyo ni core objective ya hii project. Lakini vile vile tungependa kuona biashara ikikua. Na tunajua ya kwamba Kenya yetu na hasa wakati huu miaka miwili mitatu imepita sasa, hali ya hewa imekuwa sio nzuri. So tungependa tutafute mimea ambayo tutaikuza kwa muda mfupi, alafu ikatuzalishia chakula ili tuweze kuona ya kwamba food security ya taifa letu inakuwa guaranteed.
Viazi ni zao la pili linaloliwa zaidi humu nchini baada ya mahindi. Viazi hivyo vinakuzwa na wakulima 800,000 wenye mashamba madogo madogo humu nchini.
We want to encourage all farmers to join us as a union. Also, because this is the way that we are going as per the crop regulations, the Irish Potato Regulation of 2019 that requires producers to be in producer organizations so that we can be able to organize the entire food system towards increasing incomes and improving the livelihoods of all potato farmers.
Viwanda vya kuongeza thamani kwenye viazi vimeajiri watu milioni 3 na sekta hiyo inachangia zaidi ya shilingi bilioni 50 kila mwaka kwenye uchumi wa nchi hii.